Tunaingia katika adabu dua, adabu za kuomba dua. Ikhwani, dua ni ibada. Dua ni ibada na ni miongoni mwa ibada kubwa alizotufaradhishia sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ibada ya swala, kama vile ibada ya saum tuliyoko ndani yake, kama vile ibada ya sadaka na ibada ya haji, ibada ya umra na ibada nyingine yoyote. Dua vile vile ni kitendo ambacho kwamba ni ibada. Muislamu anapoinua mikono yake kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapata thawabu kwa kuwa ametekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapata thawabu kwa kuwa ametekeleza ni ibada. Sasa ikiwa dua ni ibada, ibada yoyote ile ina adabu zake na ina namna ilivyofundishwa ibada ile kutekelezwa. Kwa hivyo hivi hivi dua huwezi kuamka ukafanya vile unavyotaka kufanya, huwezi kuomba vile unavyotaka wewe kuomba. Dua ni ibada, na ni ibada ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha ndani ya Qur'an namna ya kumuomba, ibada ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ameifundisha kwa vitendo, tatbiq, namna alivyokuwa akiomba Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo dua ni ibada. Kwa hivyo ikiwa ni ibada, na ibada yoyote ili ipate kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ina sharti mbili. Ibada yoyote ili Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kuikubali, lazima ibada hiyo hiyo itakuwa imefungamana na sharti mbili. Sharti ya kwanza ni al-ikhlas, iwe unaifanya kwa ajili ya Allah, unaifanya kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas. Ibada yoyote, swala hiyo unayoswali lazima uwe unayoswali kwa ajili ya ikhlas, kwa ajili ya Allah. Isiwe utakuwa umekaa mahali maskani, umekaa nyumbani, watu kumeadhiniwa, wameinuka kwenda kuswali, wewe ukasita sita ukaanza kuangalia huku na huku, alafu ukaona ukibaki watu watakulaumu, wewe bana uswali bana, basi twendeni pamoja. Sasa kama wewe umekwenda kwa sababu ya ile pressure, wewe uswali, ukatoka ukainuka, itakuwa wewe umekuja kuswali lillah, ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, ndio utaona pale Muislamu akiwa peke yake anaweza kusikia adhani, lakini akapuuza, akafanya uvivu, asiende msikitini kuitikia adhani, kwa sababu hajatambua kwamba ile ni ibada na ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ibada yoyote sharti ya kwanza kuwe na ikhlas. Ikhlas unaifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-amru thani, amri ya pili au sharti ya pili katika sharti za kukubaliwa ibada yoyote ni almutabaa, iwe ibada hiyo utaifanya kama alivyofundisha Mtume alayhi salatu wasalam. Hii ni sharti ya pili, na hapa ndio kuna matatizo. Watu wengi wanatekeleza ibada, wanakuambia bwana, tunatafuta thawabu ya Allah, ikhlas imeingia, lakini kaifia ya hiyo ibada, namna wanavyotekeleza hiyo ibada ina khalifu mafundisho na namna alivyofundisha Mtume alayhi salatu wasalam, na hapa ndio kuna matatizo. Kwa hivyo mutabaa, ikiwa ni ibada ya swala, Mtume alayhi salatu wasalam ameifundisha akasema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Ibada ya haji Mtume alayhi salamu akaifundisha akasema, khudhu anni manasikakum, jifundisheni kutoka kwangu mimi ibada yenu ya haji. Kila ibada tumewekewa. Kwa hivyo sisi kwetu hakuna nafasi ya kuongeza wala kupunguza. Sisi kwetu ni kufuata peke yake, kwetu ni kufuata. Kwa hivyo hii ibada ya dua vile vile lazima iwe na masharti haya mawili. Ikhlas, tunamuomba nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ikhlas, kwa sababu dua utakapokuipeleka kwa asiyekuwa Allah itakuwa ni shirk. Kwa hivyo dua inapelekewa Allah, unamuomba Allah kutarajia kujibiwa na Allah, kutarajia thawabu ya Allah. Ni amri, Allah amesema ud'uni, niombeni, ni amri, na wewe unatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala yaghdab, Allah anakasirika, in taraka su'alahu, Pale mja anapoacha kumuomba Allah anamkasirikia mja huyo. Kinyume na mwanadamu. Mwanadamu ukimuomba leo, kesho, kesho kutwa anakasirika. Na anaweza kukwambia kabisa, bwana, ukiwa na matatizo yoyote ofisi yangu iko wazi, njoo. Ukienda siku ya kwanza atacheka, siku ya pili ataanza kujificha. Ndiyo sifa ya mwanadamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ukiacha kumuomba yeye anakasirika, kwa sababu ad-dua ni ibada. Kwa hivyo miongoni mwa adabu za dua, miongoni mwa adabu za Muislamu kushikamana nazo wakati anapoomba au anaposhikamana na ibada hii ya dua ni atamassuku biadiyati nabawiyya, ni mtu kushikamana na zile dua zilizofundishwa na Mtume alayhi salatu wasalam, au dua zilizokuja katika Qur'an na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Jaribu wakati unapoomba dua uombe kwa zile dua alizofundisha Mtume alayhi salatu wasalam. Zile dua alizoomba Mtume alayhi salam, wewe omba kwa hizo. Kuna kitu gani Mtume alayhi salatu wasalam hakuomba ambao kwamba wewe leo utataka Rasuli alayhi salam hakuomba? Hakuna. Sasa Muislamu ili dua yake iwe na nguvu, ili dua yake iwe imebeba mambo mingi, aombe kwa zile dua ambazo kwamba ziko katika Qur'an. Katika Qur'an ukisoma kuna dua nyingi nyingi, omba kwa hizo dua, omba kwa zile dua alizoomba nazo Mtume alayhi salatu wasalam. Dua ni nyingi alizoomba nazo Mtume alayhi salatu wasalam. Mmoja katika wanachuoni anasema Muislamu anaweza kwa dua moja peke yake akaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala yote mambo ya kheri aliyoyaomba Mtume alayhi salatu wasalam katika miaka 23. Na kwa dua moja peke yake Muislamu anaweza akaomba yote ya shari ya kwamba Allah amwepushie kwa aliyoiomba Mtume alayhi salatu wasalam ndani ya miaka 23. Ala wa hiya Allahumma inni as'aluka min kulli khairin ma sa'alaka bihi 'abduka wa nabiyyuka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Dua moja lakini imebeba kila kitu. Unamwambia Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka, hakika mimi nakuomba, min kulli khairin, kila khairi aliyokuomba mja wako na mtume wako alayhi salatu wasalam, kila khairi ndani ya miaka 23 aliyokuomba mtume alayhi salatu wasalam, na kuomba khairi hiyo ni wa a'udhu bika min kulli sharri masta'adha bihi 'abduka wa nabiyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na najilinda kwako na kila shari aliyojilinda kwako nayo mtume alayhi salatu wasalam. Kwa muda wa miaka 23 Mtume sallam anafanya da'wa. Kwa hivyo kila shari aliyojilinda kwako nayo na mimi najilinda nayo kwako. Kitu gani Muislamu hapa amebakisha? Hakuna. Umeomba kila kitu. Ukienda katika dua za Qur'an ukisema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, nini umebakisha? Ukisema rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mola wetu tupe katika dunia hii yaliyoko mazuri. Ni jambo gani hapa wewe hujaomba? Ikiwa ni mke mzuri umeomba, ni kazi mzuri umeomba, ni watoto wazuri umeomba, ni afya nzuri umeomba, kila kitu kizuri umekiomba katika dunia hii. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, na kesho akhira pia utupe mema. Kila aina ya mema umeomba, kisha unasema waqina adhaban nar, na utuepushe na adhabu ya moto. Hakuna ulichobakisha. Kwa hivyo Muislamu, zile dua zilizoko katika Qur'an zimebeba maana kubwa. Dua alizoomba Mtume alayhi salatu wasalam zimebeba maana kubwa. Kwa ajili hii Muislamu anatakiwa aombe kwa zile dua zilizoko katika Qur'an au kwa dua alizofundisha Mtume alayhi salatu wasalam, atosheke na dua hizo. Na ndiyo anasema Al-Allama Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Jami' fi Ahkam Al-Quran, akasema fa'ala al-insani an yasta'mala ma fi kitabillahi wa ma fi sahihi sunna min ad-du'a wa yad'u au yad'u ma siwahu wala yaqulu akhtara kadha. Ni Muislam mwanadamu an yastamila, atumie ma fi kitabillahi wa ma fi sahihi sunna, atumie zile dua zilizoko katika Qur'an na katika sunna sahihi zilizothubutu kwa Mtume alayhi salatu wasalam, na aziache dua nyingine zozote, hata ukiziona ni mzuri, watu waomba kwa dua hizo, lakini haziko katika Qur'an wala sunna, hizi achana nazo. Wala yaqulu akhtara kadha, wala usiseme kwamba mimi nachagua dua hii naomba nayo. Tumefahamiana? Omba ikiwa unazijua zile dua za Qur'an, omba kwa dua hizo. Kuna dua za sunna zimethubutu, omba kwa dua hizo. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, Qadhi al-Iyadh rahimahullahu ta'ala, adhina Allahu liibadihi biduaihi, Allah subhanahu wa ta'ala ameidhinisha kwa waja wake kumwomba, amefanya ni sheria, akawaambia waja wake ud'uni, niombeni. Wa alima dua fi kitabihi, na akaifundisha dua katika Qur'an, akaifundisha dua katika Qur'an. Wa allama an-nabii sallallahu alaihi wasallam ummatahu dua, na Mtume alayhi salatu wasalam akafundisha ummati wake dua. Hakuna dua ya mahali kokote isipokuwa allamana sallallahu alaihi wasallam iyah, kuanzia dua ya kula, ya kumaliza kula, ya kuvaa, ya kuvua nguo, ya kulala, ya kuamka, ya kuingia chooni, ya kutoka chooni, kuingia msikitini, kutoka msikitini, kuingia nyumbani, kutoka nyumbani. Hakuna dua yoyote. Umeona mawingu ya mvua yametanda, dua iko. Mvua imeanza kunyesha, kuna dua. Radi, kuna dua. Upepo, kuna dua. Kila hali, mvua imekuwa nyingi, kuna dua. Sasa Muislamu hana uwanja ya kwamba yeye kuna mambo atataka kujiombea hayakuombwa na Mtume alayhi salam, labda iwe hajui, labda iwe hajui. Kama hajui ataleta, lakini ikiwa wajua, omba kwa dua alizoomba nazo Mtume alayhi salatu wasalam. Na utakuta anasema katika dua alizofundisha Mtume alayhi salam, katika dua zilizoko katika Qur'an, anasema waqad ijtama'at fihi thalathati ashya. Kwa nini tunahimizwa sisi tuombe katika dua zilizoko katika Qur'an? Kwa nini tunahimizwa tuombe na dua alizoomba Mtume alayhi salatu wasalam? Anasema kwa sababu hizi dua ukiziangalia zilizoko katika Qur'an au zilizoombwa na Mtume alayhi salatu wasalam, ni dua zimekusanya mambo matatu. Ukiziangalia hizi dua vizuri, dua yoyote ya Mtume alayhi salam, dua yoyote iliyoko katika Qur'an, iliyofundishwa katika Qur'an, ukiiangalia kwa vizuri utakuta ina moja katika mambo hizi matatu au mambo yote matatu. Jambo la kwanza anasema ilmu bitauhidi, inakufundisha tauhid. Dua yoyote ima utaiona dua hiyo ukiomba nayo inakufundisha tauhid, kwamba kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, tauhid. Kisha ukiangalia vizuri hiyo dua ina ilmu bilugha, ilmu ya lugha, maneno machache yametumika lakini yamekusanya kila kitu. Allahumma inna nas'aluka khaira kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Dua maneno machache lakini yamekusanya kila kitu. Allahumma, ewe Mola, inni au inna nas'aluka khaira kullihi, tunakuomba khairi zote, ajilihi, khairi zinazokuja hivi sasa, wa ajilihi, na zitakazokuja baadaye, zote tunakuomba. Ni khairi gani hapo umebakisha? Wa na'udhu bika min sharri kullihi, na tunajilinda kwako na shari zote, ajilihi, za hivi punde, wa ajilihi, na zitakazokuja baadaye. Umemaliza kwa dua hii moja peke yake, umetosha, unainuka na kwenda zako. Imebeba kila khairi unayoitaka na umemwomba Allah akuepushe na kila shari. Sasa dua hizi alizoomba nazo Mtume alayhi salam zimebeba maana kubwa, zimebeba maana kubwa. Kisha akasema Wa fihi an-nushu lil umma, ni dua unaomba, lakini katika dua hii ima utakuta ina tauhid au imebeba maana kubwa ya kilugha, au ndani yake ni dua lakini ni wadhi, ni mazingatio. Wewe Muislamu inakupa wadhi dua hiyo. Akatoa mfano akasema, Muislamu anapoomba rabbana innaka man tudkhila an-nara faqad akhazaita wama lidh-dhalimina min ansar rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Dua hizo ukiziangalia imejaa tauhid. Dua hiyo ukiangalia imejaa maana. Dua hiyo ukiangalia ndani yake iko na mawaidha. Unaposema rabbana innaka man tudkhila an-nar faqad akhzaita, ewe Mola wetu, hakika yule utakayemtia motoni hakika huyo akhzaita, umemdhalilisha. Ni wadhi kwako wewe ujiepushe na mambo yatakayopelekea wewe katika moto wa Jahannam. Wadhi na ni dua. Wama lidhalimina min ansar, na madhalim hawana wenye kuwanusuru na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo inakutahadharisha usije ukaingia katika kundi la madhalim ukakosa kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake ni dua na ndani yake ni wadhi. Rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tunakuomba utusamee, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale ndugu zetu waliotangulia katika iman, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Kwa hivyo hii ndio umuhimu wa Muislamu kuomba akitumia zile dua zilizoko katika Qur'an na kutumia dua ambazo kwamba ziko katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hii ni adabu ya kwanza. Kwa hivyo adabu ya pili ni at-tahdhiru min al-ad'iya wal adhkar al-muhdatha, ni kutahadhari. Kinyume chake ni Muislamu atahadhari na kushikamana na zile dua na adhkari ambazo kwamba zimezuliwa, muhdatha, zimezuliwa, hazina asli katika Qur'an, hazina asli katika mafundisho ya Mtume alayhi salam. Na leo kuna vitabu vingi vimetungwa, watu wametunga vitabu vya dua kwa lugha yao, kwa namna wanavyotaka wao, na vitabu hivyo watu wakavishika, wakaviona kwamba hivi ndivyo vitabu kwa wanavisoma usiku na mchana, wakaacha zile adhkar na dua zilizokuja na Mtume alayhi salatu wassalam. Viko vitabu vingi watu wanavisoma ndani ya majumba, tawassul na vitabu vingine vya dua watu wanavisoma, ukiviangalia na ndani yake kuna makosa mengi, lakini kwa sababu ni shekhe fulani ametunga, wakaishika ile tawassul ikasomwa ndani ya nyumba asubuhi, wakaacha adhkaru sabah. Kuna adhkaru sabah, lakini wakaacha kusoma adhkaru sabah, wakawa lazima asubuhi isome tawassul, lazima jioni isome tawassul. Hakuna dua zilizofundishwa na Mtume alayhi salam ziko. Sasa Muislamu achunge sana na adhiya, kuleta dua ambazo kwamba ni muhdatha, ni muhdatha. Muislamu asimame pale alipofundisha Mtume alayhi salatu wasalam, na ndio akatoa mfano miongoni mwa makosa inayofanyika hata hii assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum ni dua, tahiyya ni dua, unamwombea mwenzako dua. Kwa hivyo dua hii ina kaifia yake, uitoe kama alivyoitoa na kuifundisha Mtume alayhi salatu wasalam, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa kuna baadhi ya watu watakwambia, kwani tukiongeza taala kuna makosa gani? Anakwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, kuna makosa gani? Si taala ni kumsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, suala ndivyo alivyofundisha Mtume alayhi salatu wasalam? Muislamu anatakiwa asimame pale aliposimama Mtume alayhi salatu wasalam, koma pale alipokoma Mtume alayhi salatu wasalam. Na ndio utakuta ukifahamu maneno haya, angalia ile dua maarufu Mama Aisha radhiallahu anha alipomwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, waonaje lau mimi nitaafikiwa na usiku wa Lailatul Qadr, Itafika ule usiku na zikaja hisia ni kwamba huu leo ndio usiku wa Lailatul Qadr, niombe dua gani? Mtume alayhi salatu akamwambia, sema nini? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Khalas. Kunayo Allahumma ka innaka afuwun karimun halimun, iko hakuna. Zote hizi ni maneno yanaingizwa ndani, yanaharibu aslia na namna ilivyonukuliwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Muislamu asimame pale aliposimama Mtume alayhi salatu wasalam. Ikiwa ni maana ya kilugha, Rasul alayhi salam anajua kwamba Allah ni karimu, ni halim, lakini alitumia lugha hii hapa? La, alisema Allahumma innaka afuun, ewe Mola, hakika wewe ni afuun, ni mwenye kusamehe. Al-afwa ni kusamehe na kusahau. Ghafur ni msamaha, lakini inaweza kubaki kwenye daftari, tumekusamehe lakini last warning. Ghafur iko, lakini tumekusamehe, lakini kwenye faili yako it is indicated. Sasa siku nyingine ukirudia inaweza angaliwa angaliwa, lakini al-afwa ni kusamewe na kufutwa kabisa. Hata kwenye kitabu chako inakuwa ni kama wewe kufanya hilo kosa, hakuna. Sasa unamwambia Allah, Allahumma innaka afuwun, ewe Mola, hakika wewe ni afu, ni mwenye kusamehe, ni mwenye kufuta na kusahau. Kisha tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'afu anni, nisamehe. Hivi ndio ilivyokuja, usiongeze usipunguze, baki katika yale aliyofundisha Mtume alayhi salatu wasalam, baki hapo. Si sababu ni dua, na dua ni ibada. Ukiiomba kwa namna alivyoiomba Mtume alayhi salam, unapata thawabu ya kumuiga Mtume alayhi salam. Pamoja kwamba umepata thawabu ya kuomba dua, unapata thawabu ya kwamba wewe umeiomba ile dua kwa namna alivyoiomba Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo tujaribu sana katika hizi adhiya, dua tunazoomba, tuombe dua zile alizosimama nazo Mtume alayhi salatu wasalam. Ikiwa mtu hajui, basi ni masala mengine, aombe, lakini asitoke katika maana, ajaribu kuja katika zile zile maana alizofundisha Mtume alayhi salatu wasalam. Tumefahamiana? Wa min adabi dua aidan an yarfa ad-da'i yadayhi. Hii tulizungumza na vile vile ni katika adabu za dua, ni kwamba katika adabu za dua ni yule mwenye kuomba dua anapoomba dua anyoshe mikono yake, anyoshe mikono yake, unainua mikono yako. Na tukaeleza kuna hali ngapi za kuinua mikono? Hali ngapi? Tatu. Hali ya kwanza unainua mikono vipi? Naam, hivi hapa hivi, nainua mikono hivi. Ikiwa mikono yako umeishikanisha na iko hivi, matumbo ya mikono naangalia juu, huu mgongo naangalia chini, si hivi. Tunaona naomba hivi dua ama hivi, hivi. Hii ndio hali ya kwanza. Na tukasema hali hii mara nyingi inatumika katika dua masala. Una mambo yako unataka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unaweka hapa hivi, namuomba Allah hapa. Na hali ya pili, haraka haraka, hali ya pili, naam, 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 ni hali ya kuomba kwa kutumia kidole hiki cha asababa, kunyosha kidole, kwa kunyosha kidole. Hali hii ya kunyosha kidole inatumika wapi? Tulisema ina sehemu mbili inatumika. Sehemu ya kwanza wakati wa khutba, wakati wa khatib akiwa yuko kwenye mimbar anatoa khutba na anafanya dua, ananyosha kidole chake hivi, hana nafasi ya kufanya hivi. Si sunna, bali ni jambo lenye kulaumiwa mno khatibu anaponyosha mikono yake wakati wa kuomba dua. Kwa hivyo wakati anaomba dua, khatibu atanyosha kidole chake hivi cha sababa wakati anaomba dua. Tumefahamiana? Hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili, inda tashahud, katika hii kutumia kidole cha tashahud ukiwa kwenye tahiyatu. Kwa hivyo unapokuwa kwenye tahiyatu, kumbuka ya kwamba tahiyatu kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni dua. Kwa hivyo unaposema at-tahiyatu Unaanza kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, unaomba nacho, na ndivyo aliokuwa akifanya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo kule kunyosha hichi kidole maana yake, na watu wengine wanasema unamfukuza shetani, si unafanya nini nini, mambo mengi, lakini asili yake na uhakika wake ni kwamba anainua hichi kidole kuitikia ile dua anayoiomba, attahiyatu almubarakatu salawatu attayibatu lillah, na sio kama hiyo, namswalia Mtume alayhi salam. Baada ya hapo unaomba Allahumma inni a'udhu bika min adhabi qabri wa min adhabi an-nar wa min fitnata mahya wa mamati wa min fitnata masihi ad-dajjal rabbi zalamtu nafsi dhulman kathira fala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka. Dua yoyote omba, hapo ni wakati wa kuitikiwa dua. Katika nyakati za Muislamu kuitikiwa dua ni kuomba dua akiwa katika tashahud, baada ya tahiyatu na kumswalia Mtume alayhi salatu wasalam. Omba dua hapo, usifanye haraka. Wewe unapokuwa katika swala unazungumza na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Unaposema Allahu akbar, Allah subhanahu wa ta'ala anakuitikia, anasema labbaika ya abdi. Uko wewe hapo na Allah subhanahu. Sasa usingojee mpaka umalize kuswali tena uinue tena mikono sasa kwanza. Yani mtu ulikuwa naye hapo, walillahi al-a'la, eleza haja zako, ushaondoka ndio uanza kumpigia simu. Iko uwezekano asishike, hizo uwezekano kwamba bwana tutazungumza baadaye, niko busy. Pale pale uko naye, tumefahamiana. Kwa hivyo pale pale katika swala baada ya tashahud na kumswalia Mtume alayhi salatu wasalam, tad'u. Mtume alayhi salam anatuambia usiache kuomba mambo manne. Ametuhusia kabla ya kutoa salamu mambo manne lazima Muislamu ayaombe pale. Mengine unaweza kujizidishia mambo manne: utake isti'adha na adhabu ya kabri, umuombe Allah akulinde na adhabu ya kabri, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akulinde na adhabu ya moto, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akulinde na fitna ya uhai na mamati, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akulinde na fitna ya Masihi Dajjal. Kila unapokuwa katika tahiyatu, alafu baada ya hapo unaweza kumwombea mzazi wako, rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli abi, ukajiombea mambo yako, kisha ndio utoe salamu. Tumefahamiana? Kwa hivyo hii ni hali ya ngapi ya rafi sababa? Hali ya pili. Hali ya kwanza imamu anapokuwa katika khutba, hali ya pili pale unapokuwa katika as-sala. Kwa hivyo hizi ni hali mbili. Ya kwanza kunyosha mikono namna hii, ya pili kwa kidole. Hali ya tatu ni hali ya kunyosha mikono juu zaidi hivi mpaka hizi nini zako ikawa zinaonekana, unanyosha mikono yako juu zaidi. Na hii tumesema mara nyingi inatumika wakati mtu anapoomba nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika salati istisqa, watu kuna matatizo ya mvua, unanyosha mikono yako juu hivi zaidi katika kuomba mvua. Nyingine katika hali intisar, kuna vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Waislamu wanaomba nusra, kuna jambo limekufika, unamuomba Allah akunusuru, unaomba Allah akupe ushindi na izi, unainua mikono huko juu, huko juu kabisa. Kwa hivyo kuna hali tatu hizi na zote ni katika hali za Muislamu kuinua dua. Tumefahamiana? Kuinua mikono na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ad-dua. Kwa nini tunainua mikono wakati wa dua? Ni moja katika sababu za ijabatu dua, sio? Na ni katika adabu za Muislamu anapoomba dua kwamba anyoshe, ainue mikono yake. Kwa nini? Kuna kile kitendo cha kuinua dua na kunyenyekea. Naam, unaponyosha mikono ndani yake kuna idharu tadhallul lilabdu wal iftiqarihi ila Allah tabaraka wa taala. Kuna kule kudhihirika ya kwamba unaponyosha mkono hivi unajidhihirisha kwamba wewe ni mnyonge, unajidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba wewe ni fukara, huna uwezo, unamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie. Ndio maana unanyosha mkono. Umefahamiana? Kwa hivyo unaponyosha mkono Ni kujidhihirisha ya kwamba mimi sina uwezo. Unajidhalilisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na unajionyesha kwamba wewe ni fukara, wewe ni muhitaji, na Allah peke yake ndio mwenye kuweza kuondolea mambo yako. Hii ni maana ya kwanza ya kuinua mikono kuelekeza wapi? Mbinguni. Maana ya pili ni iqraru al-abdi bi anna Allah tabaraka wa taala jawadun karimun ghaniyun, ni kukiri mja. Unapoinua mikono wakati unaomba dua, huwa umekiri, umekubali ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, ni tajiri, na wewe huna chochote. Kwa hivyo unamuelekea yeye, kule kumwelekea Rabbi Rabbi, unajidhalilisha kwake na umekiri ya kwamba wewe huna uwezo wa kufanya chochote, na kwamba Allah ni mkarimu, anaweza kukukirimu akakupigia akakufanyia hali zako. Tumefahamiana? Ya tatu, iqraru al-abdu bi'uluwi llahi tabaraka wa taala bi anna Allaha huwa al-aliyyu, ni kukiri mja ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, Allah subhanahu wa ta'ala ametukuka, yuko juu. Unapoinyosha mikono unakiri ya kwamba Allah ni al-aliyyu, aliyun, yuko juu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna tauhidi ndani yake ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Aina Allah? Allah yuko wapi? Allah yuko wapi?
Juu ya arshi.
Na
Kwa arshi, juu ya arshi, kwa kiti cha arshi.
arshi iko wapi?
Juu.
Kwa hivyo unaponyua mkono juu unakiri kwamba Allah yuko juu. Wapi? Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Allah yuko juu mbinguni, kwenye arshi yake amelingana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unanyosha mikono hivi. Kwa hivyo wale wenye kusema Allah yuko popote, yes, kuna watu wanasema Allah yuko popote, Allah hayuko mbinguni. Kuna watu wanaamini ambao wana itikadi ya kwamba Allah yuko popote. Uwepo wa Allah popote biilmihi, ni kwa ilmu yake. Chochote unachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala anakijua. Chochote unachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, ana habari nacho, biilmihi, kwa ilmu yake. Wallahu ma'akum ainama kuntum, Allah yuko pamoja na nyinyi popote mnapokuwa. Biilmihi yarakum, Allah subhanahu wa ta'ala anawaona. Si kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko mahali popote, yani yeye sehemu yoyote yuko, la, yuko popote biilmihi, lakini yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala fi samai ala al-arshi istawa. Tumefahamiana? Kwa hivyo haya yote yanaletwa katika kule kuinua mja mikono kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa min adabi dua, tukimaliza dua illahi khufya, ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sauti ya chini. Unapoomba dua ni sunna yapendeza Muislamu amuombe Allah bisauti khafiyi, kwa sauti ya chini, si kupiga makelele. Wale walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqaribun rabbuka fanunajjih, je, Mola wako yuko karibu tuzungumze naye polepole, au baidun fanunaddihi, au yuko mbali tumlinganie kwa sauti? Namuuliza Mtume alayhi salatu wasalam. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah anasikia, huhitaji kupiga kelele, huhitaji kupiga kelele. Allah yuko karibu mno na wewe, anakusikia haja zako, huhitaji kupiga kelele. Kwa hivyo dua Muislamu anapoomba ajaribu kuomba kwa sauti khafi ya chini, asipige makelele, asidhihirishe kelele, sivyo inavyotaka Uislamu. Allah tabaraka wa taala asema, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbu almu'tadin, muombeni Mola wenu tadarruan, kwa unyenyekevu, wa khufya, na kwa sauti ya chini. Kwa hivyo unapoomba dua Omba kwa sauti ya chini. Katika Qur'ani imekuja mifano mingi kwamba hata mitume wakiomba kwa sauti hafi. Idh nada rabbahu, ay nani? Zakaria. Dua ya Nabii Allah Zakaria anasema idh nada rabbahu nidaan khafiya, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua ulinganizi khafia. Kadhalika Mtume alayhi salatu wasalam alipoambia ummati wake akasema wadhkur rabbaka tadarruan wa khifa. Anaambiwa Mtume alayhi salatu wasalam, na khitabu hii ni kwa umma, wanaambiwa wadhkur rabbaka tadarruan, muombe Mola wako tadarruan, kwa kunyenyekea, wa khifa, na kwa sauti ya chini. Mtume alayhi salatu wasalam siku moja amewasikia watu wakiomba kwa sauti ya juu, yad'una Allah rafi'ina aswatahum, wanamuomba Allah wamepiga makelele kwa sauti za juu, watu wanafanya dua kwa sauti za juu. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asam wala ghaiba innal ladhi tad'unahu sami'un qaribun. Anawaambia jionieni huruma nafsi zenu. Mbona mnapiga makelele katika dua? Jionieni huruma nafsi zenu, kwa sababu yule mnayemuomba hamumuombi mtu ambaye kwamba ni kiziwi hasikii, na hamumuombi aliyeko mbali, Allah yuko karibu. Innal ladhi tad'unahu sami'un, mnayemuomba anasikia, ni msikizi, Allah anasikia, tena karibun, yuko karibu mno. Kwa hivyo mnapoomba dua, muombe dua hali ya kuwa kwa sauti ya chini, hali ya kuwa kwa sauti ya chini. Inshallah, nafikiri time imeenda sana, tutakamilisha sehemu iliyobaki katika adabu dua, takriban mambo matatu au manne katika kikao chetu cha kesho biidhnillahi taala, kuzikamilisha adabu za dua. Ni muhimu Muislamu kufahamu mambo haya ili anapokuwa katika ibada hii ya dua asije akateleza kwa njia moja au nyingine, aifahamu dua kama vile anavyoifahamu swala yake. Amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kama namna alivyofundisha dua katika Qur'an na kama namna alivyofundisha Mtume alayhi salatu wasalam. Insha Allah, kama kutakuwa kuna tafsiri zozote, maelezo au suala kwa yale tuliyozungumza, naweza kuuliza insha Allah, kama kuna swali insha Allah. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam.
Anauliza wakati unapofanya dua hujafahamisha lugha ya Kiarabu, dua yako unaweza fanya kwa lugha nyumbani kama Kiswahili.
Na dua unaweza kufanya kwa lugha yoyote. Unaweza kufanya kwa lugha yoyote ikiwa hujui lugha ya Kiarabu. Ikiwa hujui lugha ya Kiarabu, basi unaweza kumuomba Allah kwa lugha yoyote, kwa lugha yoyote. Lakini huku unajifundisha zile lugha au lugha ya Kiarabu au zile dua alizoomba Mtume alayhi salatu wasalam. Unajifundisha polepole, unajifundisha, unajua, unaomba kwa hizo, lakini muda ule kwamba wewe bado hujaelewa kuomba dua kwa Kiarabu ama hujui, unaweza kuomba kwa lugha yoyote ile, isipokuwa katika swala. Nasema katika swala, katika sajida, huwezi kuomba kwa lugha nyingine yoyote isipokuwa utaomba kwa sauti ya chini ndani ya nafsi yako, hutadhihirisha kwa maneno. Ikiwa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika sajida na huwezi kuomba kwa lugha ya Kiarabu, sasa utamuomba kwa sauti ya chini ndani ya nafsi yako, ndani ya nafsi yako, sauti hafi ya chini, hudhihirishi, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana? Naam. Naam, Sheikh. Je, naogopa naweza kuwa nimezungumza peke yangu. Nazungumza peke yangu. Sikia Sheikh mwingine siku nyingine anasema ametoa darasa kama hivi, alafu watu wote wanamwangalia very attentively, lakini sasa mwisho akamuuliza yule bwana, mbona alikuwa nikitoa darasa unaniangalia sana? Akasema nilikuwa naangalia hizo ndevu zako zikicheza cheza zimefanana na mbuzi wangu nyumbani. Mbuzi wangu nyumbani. Sana kaa attentively. Hivyo Hili limefahamika inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.